Endapo kama tutashirikiana katika hilo swala. Ili kama ni dhambi basi wote tuwe tumekitumikia kikombe hiki. Joel alijibu vile na kisha aliondoka zake kurudi katika nyumba kubwa, na muda ulikuwa umeshaenda sana. Kwa maana hiyo ilikuwa yapata saa 5 za usiku tayari. Alipoingia ndani alimkuta Siwa akiwa amelala. Hakutaka kabisa kumwamsha. Aliingia bafuni kuoga na kisha kalala naye. Mbavu zake zilivyokuwa kwenye kitanda, alianza kufikiria mustakabali wa Siwa. Alikuwa anajiuliza ni njia gani atakayotumia kutimiza azima yake aliyokuwa amepanga na Naomi. Hakuishia pale tu, alikuwa anazidi kuwaza mambo mengi sana, hasa hasa akiwa anakumbuka miaka ya nyuma kidogo, enzi za uchumba wao. Walikuwa na maisha mazuri yenye furaha sana kati yake yeye na Siwa. Kupitia hicho, Joel alikuwa ni mtu asiyokuwa na hili wala lile, kwa sababu maisha yao nyumbani yalikuwa ni duni kiasi fulani, ili hali upande wa pili Siwa yeye maisha yao yalikuwa ni maisha ya juu sana, tofauti na maisha ya Joel. Kwa maana hiyo ni kwamba Joel alikuwa anaishi kwa kumtegemea Siwa kuhusu shida ndogo ndogo. Abadani Siwa naye hakuweza kabisa kusita kumsaidia mchumba wake Joel. Kauli moja aliyokuwa anapenda sana kumwambia Joel ni kwamba hataki kumuona akiwa analia shida, hasa kwa shida ambayo angeweza kumsaidia. Joel alikuwa anafurahia sana uwepo wa Siwa katika maisha yake. Siwa alikuwa ni binti wa kitajiri aliyotokea kumpenda sana Joel wakati yeye akiwa hana kitu. Siwa alikuwa anaziheshimu sana hisia zake, jambo ambalo lilikuwa linafanya Joel kujiuliza maswali mengi sana kuhusu upendo ule. Lakini maswali hayo yalikosa kabisa majibu mpaka pale alipofunga naye ndoa na kutambua kabisa kwamba kumbe kweli Siwa alikuwa amekufa na kuoza kwake. Yote hayo Joel alikuwa anayakumbuka wakati huo akiwa amejilaza kitandani. Alishusha pumzi ndefu kwanza, ile hali muda ule alikuwa anazama kwenye dimbwi zito la mawazo kwa mara nyingine tena. Safari hiyo alivuta taswira pindi Naomi atakapomzalia mtoto. Alijenga picha fulani kichwani mwake na kutambua kwamba itakuwa ni raha mstarehe. Lakini mara ghafla picha hiyo ambayo alikuwa amejenga kichwani ikatoweka mara baada ya kukumbuka maneno ya Naomi. Yalikuwa na maneno ambayo yalimshtua sana Joel na kujikuta akiwa anaamini kwamba ile picha iliyokuwa imejengeka kichwani mwake ili kutimia basi itamlazimu kumuua Siwa. Jambo hilo lilimweka Joel kwenye mtihani mgumu sana. Ilikuwa ni ngumu kutema na ngumu kumeza pia. Alijikuta akiwa anashusha pumzi mara kwa mara huku usingizi nao ukimtoweka kabisa. Alikuwa anawaza na kujishauri uwezekano wa kutekeleza jambo hilo. Kabla hata hajapata jibu alikumbuka maneno ya Naomi. Joel, unajua kama mimi nakupenda, lakini pia na wewe unanipenda. Mimi niko tayari kukuzalia hata watoto 10, lakini kama utatekeleza matakwa yangu basi mimi na wewe basi, na hii mimba ambayo niko nayo nitaitoa. Alikuwa anakumbuka vyema maneno hayo. Kweli Naomi auwe kiumbe changu? Na wapi? Swala gumu sana hili. Lakini nitawezaje kumuoa huyo mwanamke na nisiingie hatiani? Baada ya kujiuliza maswali hayo, akarudia tena kukumbuka maneno mengine aliyowahi kuzungumza na Naomi. Wewe ni mwanaume, acha uoga. Lakini pia ukae ukijua kwamba niko tayari kushirikiana na wewe. Je, uko tayari kulitekeleza jambo hili? Safari hii maneno hayo yalianza kujirudia mara mbili mbili kichwani mwake, hasa hasa neno ambalo likamjia sana kichwani mwake na ile swala alikuwa ameulizwa kama yuko tayari kutekeleza jambo hilo. Lilikuwa ni jambo la kumuua Siwa. Mimi nitakuwa tayari tu, liwalo na liwe, kwa sababu Siwa ni sawa tu na mzabibu usiokuwa unazaa. Utang'olewa tu na utatupwa mbali kabisa na shamba. Joel alijipa majibu vile sambamba na kushusha pumzi ndefu, kisha akajifunika shuka na safari ya kusaka usingizi ikawa imeanzia pale. Kesho yake asubuhi Joel alihudhuria kazini kama kawaida. Alikuwa ametoka nyumbani bila hata kuonana na mkewe Siwa. Siwa alipoamka, jambo la kwanza alichukua simu yake na kisha kumpigia mumewe, kwa sababu ilikuwa ni siku mbili sasa walikuwa hawajaonana, ingawa siku zote hizo mbili walikuwa wanalala wote. Simu ya Joel ilikuwa inaita, lakini kabla haijapokelewa alitazama kwanza ili kujua ni nani aliyekuwa anapiga muda ule. Alipoona kwamba mkewe Siwa ndiye aliyekuwa anampigia, Alikunja uso kuashiria kwamba ni kero kuona Siwa akimpigia simu, lakini hakusita kupokea simu ile. Halo. Halo Joel, mume wangu. Uko salama kweli baba? Siwa alijibu vile kwa sauti ya upole kabisa. Ndiyo, niko sawa. Kwani kuna tatizo? Aliamaki vile Joeli. Siwa alishtuka sana kusikia jibu hilo ambalo lilikuwa limeambatana na swali ambalo alikuwa anahitaji kulijibu upesi. Kulikoni tena mume wangu? Mbona unakuwa mkali asubuhi yote hii jamani? Ama kazini mambo hayako sawa? Itakuwa hivyo. Lakini kama sivyo basi patakuwa na jambo hapa katikati limejificha. Alikuwa anajiuliza vile Siwa na kujiaminisha namna hiyo, na kisha akamjibu mumewe. Hapana, kuna tatizo mume wangu. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza alichokuwa anahitaji kumwambia, Joel akadakia na kuzungumza kwa sauti ya ukali. Ila nini sasa Siwa? Kwani hujui kwamba muda huu mimi ni muda wa kazi? Ama nimekwambia kwamba leo usije nyumbani kwako? Hebu tulia bwana, usinichanganye asubuhi asubuhi yote hii. Niache nifanye kazi kwanza. Ebo. Alipomaliza kuzungumza vile Joel alikata simu ile hali ya kuwa amepiga yeye. Alishusha pumzi ndefu Siwa mara baada ya Joel kumkatia simu ile, na lengo la yeye kumpigia simu ile ilikuwa ni kumjulia hali tu, kwa sababu ilikuwa ni siku ya pili sasa hajamtia machoni, kwa sababu Joel huwa anarudi nyumbani usiku sana, wakati huo yeye anakuwa ameshalala, lakini pia anaondoka asubuhi sana, wakati huo yeye akiwa bado amelala. Siku hiyo asubuhi na mapema, Siwa alikuwa amejisikia kumpigia simu mumewe ili ajue hali yake na sio kitu kingine. Lakini mwishowe Siwa alijikuta akiwa anatolewa maneno makali ambayo yalimchoma sana ndani ya moyo wake, na akajikuta akiwa anadondosha machozi bila kukata. Pindi Siwa alipokuwa anatoka na machozi ya uchungu, upande wa pili kwa Joel simu yake ilikuwa inaita tena. Yaani mwanamke kichwa nazi kabisa huyu. Sasa acha nimtukane kabisa aliyatambue kwamba anachokifanya ni ujinga. Alizungumza vile Joel alikuwa akiwa makini sana kutazama kilichokuwa kikiendelea kwenye kompyuta, ile hali mkono wake wa kushoto ulikuwa unafuata simu yake mkononi iliyokuwa pembeni. Haraka haraka aliacha kutazama kompyuta akatazama simu yake. Ghafla akajikuta akiwa anatabasamu mara baada ya kuona safari hiyo aliyokuwa anampigia alikuwa ni Naomi. Haraka haraka bila kupoteza muda Joel alipokea simu ile. Joel mpenzi, umeondokaje kazini bila kujua mkeo nimeamkaje? Naomi alizungumza bila kwa jazba. Joel aliposikia maneno hayo ya Naomi hakujibu kitu. Alikaa kimya kidogo na kisha baadaye akajibu, siku hazifanani malaika wangu, kwa naomba sana kwa leo nisamehe tu. Joel alijibu vile akiwa anaonyesha kujishusha maradufu kwa Naomi. Moyo wake ulikuwa umetamalaki vya kutosha kwa Naomi. Alikuwa amemsahau kabisa mwanamke aliyekuwa anaitwa Siwa kisa Naomi. Hasira zile zote ambazo alikuwa amezionyesha kwa Siwa mara tu baada ya kumpigia simu ili kumjulia hali zilitoweka kabisa mara baada ya kupigiwa simu na Naomi, ambaye yeye alikuwa analalamika tu eti kwa nini alikuwa ameenda kazini bila kumjulia hali. Na kwa kuwa Naomi alikuwa anatambua fika kwamba Joel hana ujanja kwake, kwa hivyo alikuwa anajifanya kususia susia msamaha wa Joel, kitendo kilichopelekea Joel kusimamisha kazi zake ambazo alikuwa anafanya. Aligeuzia kazi ya pili ya kumbembeleza Naomi, lakini Naomi bado aliweka ngumu ya aina yake kumsamehe Joel. Hakutaka kabisa kuelewa kile ambacho Joel alikuwa anazungumza, na ndipo Joel alipojiongeza na akamuuliza Naomi amfanyie kitu gani ili amsamehe kwa kosa ambalo alikuwa amelifanya, eti kosa la kutompigia simu na kumjulia hali ya asubuhi. Mimi simtaki kabisa Siwa, na unataka uniambie sasa hivi ni lini tutatekeleza mipango yetu ambayo tumeipanga? Alizungumza vile Naomi. Kumbe ni hilo tu. Ndio. Basi acha kununa mpenzi. Wiki hii tutamaliza kila kitu, sawa? Jibu hilo lilimfurahisha sana Naomi. Alicheka kwa furaha sambamba na kumtupia sifa kedekede Joel pasipo kusahau mabusu motomoto. Alikuwa amesahau kabisa makubaliano yake na mwanamke mwenzake Siwa yalikuwa vipi. Naomi alikuwa ameanza kubadilika na kuwa kama shetani. Wawili wale mara baada ya kufikia mwafaka waliagana.
Kisha Naomi alikata simu, na muda ule ule Joel akarudisha simu yake kwenye sehemu maalum na kisha akaegemea kiti, na alikuwa anashusha pumzi ndefu wakati ule pia akiwa anajisemea katika moyo wake, Siwa, utanisamehe sana Siwa, sina namna nyingine. Alipokwisha kujisemea maneno hayo, Joel alishusha tena pumzi zake ndefu, alafu akaendelea na kazi aliyokuwa anaifanya muda ule kabla hajapigiwa simu na Naomi. Upande mwingine alionekana Siwa akiwa mezani kwa niaba ya kunywa chai ambayo alikuwa amejiandalia, lakini akajikuta akiwa anashindwa kabisa kunywa mara baada ya kukumbuka maneno ambayo Joel alikuwa amemwambia. Moyo wa Siwa ulikuwa unamuuma sana. Na kwa nini lakini Joel anahitaji kunifanyia haya? Kwa maana hiyo inawezekanaje kwamba mimi naumia? Labda pengine haoni thamani ya upendo wangu kwake. Hivi dunia ya sasa kuna mwanamke mwingine anaweza kufanya maamuzi kama ambayo mimi nimeyafanya? Lakini bado Joel haoni. Alikuwa anajiuliza maswali Siwa huku akiwa anatazama kikombe juu kwenye meza kilichokuwa kimesheheni chai. Mwisho wa yote aliisha kuguna tu sambamba na kuviondoa mbele yake chai na vitafuno maalum alivyokuwa amejiandalia asubuhi ile, na kisha alinyanyuka kuzipiga hatua kuingia chumbani mwake. Alipofika alikaa kitandani, mkono alikuwa ameweka shavuni kana kwamba ni mama mjane aliyekuwa amefiwa na mumewe. Alitulia kidogo pale kitandani, lakini baadaye alinyanyuka na kuisogelea drawer ya kitanda ambapo aliweka simu yake. Alichukua simu ile haraka haraka na akaanza kuitafuta namba ya Naomi. Alipoipata nambari ile akaipiga. Punde si punde simu ya Naomi ilikuwa inaita. Mrembo huyo alitazama kioo cha simu yake, akaona kwamba Siwa ndiye aliyekuwa anampigia. Alitikisa kichwa ishara ya kukataa jambo fulani, lakini hakuwa mzito kuipokea simu ile. Rafiki yangu kipenzi, vipi? Wakufa na kuzika na habari ya siku nyingi Naomi jamani. Salama tu bwana. Naona leo umenikumbuka. Mwenzangu. Unajua siku nyingi sana hatujaonana wala hatujapigiana simu. Kwa hivyo leo nimeamua nikupigia maana mwenzangu upo kimya sana. Ha! Lakini Siwa hakijabadilika kitu. Bado tuko pamoja. Na isitoshe afadhali leo umenipigia simu. Ingawa hata kama usingepiga ningekupigia mimi mwenyewe ili nikupatie habari mpya. Naomi alizungumza vile huku akiwa na tabasamu murua. Siwa alishtuka sana mara baada ya kusikia vile. Alikaa sawa kitandani huku akiwa anaonekana kuwa na shauku sana ya kutaka kujua habari hiyo mpya ambayo Naomi alikuwa nayo. Ehe, ni habari gani hiyo mpya Naomi? Naomba niambie tafadhali. Tayari nina mimba ya Joel. Naomi alizungumza vile kwa sauti ya kujiamini kabisa. Na upande wa pili Siwa alishusha pumzi mara baada ya kusikia habari hiyo. Wakati ule kichwani alikuwa anaunganisha matukio kadha wa kadha ya kiovu ambayo alikuwa anafanywa na Joel. Alipopata picha kamili, akaanza kujisemea Siwa, ndio maana Joel ananiwia mkali siku za hivi karibuni. Kwa maana hiyo ameshamuona Naomi ndo bora kuliko mimi. Lakini hata kama chanzo ni mimba ya Naomi, ila mbona alishawahi kuniahidi kwamba atanipenda na kunienzi pindi nilipomruhusu kutoka kimahusiano na Naomi? Kwa hivyo ina maana kwamba amevunja ahadi yangu. Kulikoni Siwa? Mbona upo kimya besti? Kwani hujafurahishwa na hiyo taarifa? Wakati Siwa akiwa anawaza mwenyewe, Naomi alizungumza vile kwa mshangao. Hapana, sio kwamba sijafurahishwa. Nimefurahi sana Naomi, na tena sana, kwa sababu tayari naona mume wangu ameenda kupata kile ambacho alikuwa anahitaji katika maisha yake yote. Alikuwa anatamani sana kwa muda mrefu, lakini tu jambo ambalo limenifanya nikae kimya ni mara baada ya kuanza kufikiria mambo ambayo ananifanyia Joel Naomi. Nikaanza kuhisi labda dharau anazoniletea ni kwa sababu tu wewe umembebea mimba. Maana Joel ananidharau sana. Hataki kabisa kuzungumza na mimi, hata salamu yangu anaichukia. Sijui kabisa nifanyaje mimi, kwa sababu kipindi hiki ndicho ambacho angenionyesha furaha ingawa mimi sio mwenye mimba. Naomi, hivyo nafikiria dunia ya leo Kuna mwanamke gani anaweza kumtoa sadaka mumewe kwa rafiki yake? Lakini mimi kama mimi, mara baada ya kuona mume wangu ana shida na mtoto, wakati mimi uwezekano wa kumzalia sina, ikanibidi nimtoe sadaka kwa rafiki yangu ili amzalie, nikiamini kwamba huenda nitaishi kwa amani naye pia ataishi akiwa mwenye furaha. Lakini sasa ni kama sijafanya kitu chochote kile. Joel kila kukicha heri ya jana tu. Naomba rafiki yangu Naomi nisaidie kwa hili. Nampenda sana Joel. Alizungumza vile Siwa kwa uchungu sana, na alikuwa anafuta machozi mepesi yaliyokuwa yanamtoka. Usijali kabisa Siwa. Kwanza pole sana kwa masaibu yote ambayo yanakukuta rafiki yangu. Lakini pili, jaribu kupiga moyo konde. Yamkini tayari mimi ni mjamzito. Basi tambua kwamba sio muda mrefu nitajifungua. Nafikiri ndipo ambapo mkataba wetu utakuwa umefika tamati. Kwa hivyo nitajitahidi sana nimweke sawa mumeo, ili pindi atakapoachana na mimi rasmi basi akujali na kukuheshimu kama awali. Wakati huo sasa niko nafanya hizi jitihada. Anza basi kuniandalia zawadi yangu tuliyokubaliana. Alizungumza vile Naomi. Kila kitu kiko sawa kabisa Naomi. Usijali kabisa kuhusu hilo. Labda ni kutakia tu siku njema. Alihitimisha vile Siwa kwa kuzungumza vile, na kisha alikata simu na akairejesha kwenye drawer ya kitanda chake. Wakati huo upande wa pili wa Naomi alitupia kitandani simu ile, na kisha aliendelea tu na shughuli zake ambazo alikuwa anazifanya. Alikuwa anaziweka sawa nywele zake, kwani muda ule alikuwa ametoka bafuni kuoga. Lakini wakati Naomi akiwa anafanya hayo yote, katika moyo wake alikuwa anajisemea mambo mengi sana kumhusu Siwa. Moja kati ya mambo ambayo Naomi alikuwa anajisemea katika moyo wake kumhusu Siwa, alienda mbali zaidi akidai kwamba kwa vyovyote vile Joel hawezi kabisa kurudisha upendo wa dhati kwa Siwa, kwa sababu Joel ni kama mtoto mdogo tu aliyechovya kidole kwenye kibuyu cha asali. Kwa hivyo sio rahisi kabisa kukiacha ili hali ya asali bado iko nyingi sana kwenye kibuyu. Mara baada ya kujisemea vile, aliguna kidogo, akainama kuchukua mafuta akajipaka katika mwili wake, na kisha akaongeza kujisemea tu, viko vitu vingi sana vya kuchangia, lakini sio mapenzi. Katika hili Siwa utanisamehe sana. Siko tayari kabisa kumwacha Joel kwa sababu laiti ungelijua usingenikabidhi kwake. Joel ni mwanaume ambaye nilikuwa namtamani siku nyingi sana. Ni muda mrefu nilikuwa nawaza sana nitampata vipi, lakini Mungu si wa thamani. Hatimaye nimempata na mimba yake amenipatia. Unafikiri bado una chako hapo shoga? Naomi alimaliza kujisemea vile huku akiwa anacheka tu. Upande wa pili Siwa yeye alitoka ndani na kumpelekea chai mlinzi wao wa getini. Mlinzi huyu alikuwa anaitwa Jerome. Alikuwa ni kijana mcheshi sana na mwongeaji, na vile vile alikuwa amejaliwa nidhamu ya hali ya juu sana. Mara baada ya kumkabidhi chai hiyo na vitafuno, alizipiga hatua kurudi ndani. Lakini kabla hajaingia ndani, Jerome akamuita. Bosi. Siwa aliposikia sauti ya Jerome aligeuka nyuma, ambapo alikutana na ishara ya Jerome akiwa anamuita kwa mkono. Hivyo ikambidi Siwa sasa agairishe safari yake ya kuingia ndani. Akarudi nyuma kumsikiliza Jerome alikuwa na kitu gani cha kumwambia. Samahani sana kwa usumbufu bosi. Ni ana dhumuni langu la kukuita ni kutaka kukushukuru sana kwa chai yako ambayo umenipatia. Lakini pia kuna jambo nilikuwa nahitaji nikuulize. Jerome alizungumza vile. Ni jambo gani? Bosi, kwanza naomba ufahamu kwamba jina lako ni kama jina la mama yangu huko kijijini. Lakini yeye anaitwa kwa kirefu, yani si wazuri. Sijui lina maana gani, lakini nahisi anamaanisha binadamu ama walimwengu si wazuri. Ehe. Kwa hivyo bibi yangu akaona ni bora mpatie mwanae jina hilo baada ya kuwa na ulimwengu sio wazuri hata kidogo. Alicheka kidogo Jerome mara tu baada ya kuzungumzia maneno hayo. Alipohitimisha kicheko chake akaendelea kuzungumza. Kwa hiyo kwa kuwa wewe ni wa jina wa mama yangu, napenda nikuite mama yangu, ingawa kiumri tunapishana kidogo na nizidi miaka kadhaa hivi. Sivyo mama? Naomba sasa leo niambie ni jambo gani ambalo linakusumbua. Huenda nitaweza kukusaidia. Au kwa kuwa mimi ndio hivyo tena.
Siwa aliacha tabasamu mara baada ya kusikia maneno hayo. Alitabasamu Siwa. Hapana Jerome, ndio hivyo nini sasa? Wewe ni binadamu, una nafasi yako kubwa tu, na pia ndio maana tukakuamini na kukuweka hapa getini. Tuachane na hayo kwanza Jerome, lakini kweli ni kwamba mwezi unapitia maswaibu mengi sana na tena kusikitisha sana. Ehe, ni mambo yapi hayo? Au ya kifamilia sana ambayo mimi sipasi kuyajua? Alizungumza vile Jerome huku akiwa anakunja mikono yake kifuani kana kwamba alikuwa anasikia baridi. Siwa kabla hajajibu swali, alishusha pumzi ndefu na kisha akaanza kwa kuguna. Kiukweli Jerome, sioni kabisa sababu ya kulificha hili jambo, kwa maana hata wahenga walishawahi kusema kwamba mficha maradhi kifo huwa kinamuumbua. Kwa hivyo mimi ni kama mgonjwa, siwezi kuyaficha maradhi yangu. Nitakwambia kila kitu kwa sababu inawezekana ukawa na kitu cha kunishauri. Mlinzi Jerome aliendelea tu kutulia kusikiliza kile ambacho Siwa alikuwa anazungumza. Wakati ule Siwa akaanza kumweleza Jerome kila kitu, kuanzia hatua ya ugomvi kuhusu masuala ya upatikanaji wa mtoto mpaka kufikia ile hatua ya kumtoa sadaka Joeli kwa Naomi, akiwa anaamini kwamba kufanya hivyo inaweza kumletea amani kati yake na mumewe ambaye ni Joeli, kitendo ambacho mwanzoni kilienda sawa, lakini mwishoni mambo yakaanza kuharibika. Yote alikuwa anamuelezea yule mlinzi Jerome. Da, pole sana bosi wangu, kwani ukisikia majaribu ndo hayo sasa. Lakini kitu cha kwanza ambacho ninaweza kusema, umetenda jambo la busara sana, lakini mumeo ni mjinga. Siwa alishtuka sana mara baada ya kusikia kauli ile ya mlinzi Jerome, na kwa mshangao ikabidi aulize, we Jerome, unamaanisha kitu gani? Daha. Jerome alicheka kidogo na kisha akajibu, ndio maana kwamba mumeo hajui thamani yako wewe, ingawa pia na wewe ulikurupuka kuchukua maamuzi magumu, japo ulifanya kitendo cha busara. Ngoja nikwambie jambo moja bosi. Kabla Jerome hajaendelea kuzungumzia kile ambacho alikuwa anahitaji kumwambia Siwa, alikiweka kwa pani kirungu chake na kisha kuendelea kuzungumza. Bosi, sasa inabidi ukubaliane na kile ambacho nakisema. Niamini kwamba sasa umekabidhi bucha fisi, Naomi sio mtu mwema kabisa kwako. Usimlaumu kabisa Joeli, bali unapaswa kumlaumu rafiki yako huyo uliyempa jukumu hilo. Ina maana hujui kwamba tendo la ndoa la nje ya ndoa ni tamu kuliko tendo la ndoa la ndani ya ndoa? Asikwambie kabisa mtu bosi, penzi la mke wa mtu au mume wa mtu ni tamu sana. Wakati wowote kifo ndo kinaweza kuwa malipo yako wewe. Alizungumza vile Jerome. Maneno hayo yalimshtua sana Siwa na akazungumza kwa taharuki. Yaani waniue mimi? Hapana, sio rahisi Jerome. Joel ananipenda sana mimi, natambua hilo. Nimetoka naye mbali sana Joeli. Najua yote aliyopitia na haya yote ambayo anazidi kupitia. Naamini kwamba ipo siku yatakwisha na nitafurahia tu na ndoa yangu. Baada ya Siwa kumaliza kuzungumza hayo, aliacha tabasamu machoni, ikiwa katika moyo wake alikuwa anaumia sana. Kilichoendelea, mimi naitwa Felix Mwenda.